Zungumzie kidogo Kibu Dennis bana, japokuwa umesema kwamba hastahili kuwa man of the match, Elie Mpanzu ndo anastahili. Kwa muda mrefu sana alikuwa hajafunga goli, magoli mawili leo amefunga, lakini assist mbili pia ameweza kuzitoa.
Kwa ujumla ni kwamba hivi leo kilichotufurahisha sisi, Elia, mimi yeye mnyanyana, Elia ndo kaongeza mwendo wa Simba.
Elia
Simba hii akina Kibu si walikuwepo hapo miaka yote. Elia ndo kaja kaongoza mwendo wa Simba kufanya vizuri. Elie Mpanzu. Mimi Almasi naonea huruma siku hiyo. Simba anaweza kashinda ugenini siku hiyo hiyo. Na Simba kushinda ugenini mwaka huu sio jambo jipya. Kama aliweza kushinda akamfunga Mwarabu kule kwa mara ya kwanza ndani ya dakika 90, hatushangai safari akija kufungwa. Kwa hiyo mechi hii ya leo imeonyesha kwamba tuna kitu tumekitayarisha. Na matayarisho haya yalikuwa ni kwa ajili ya Yanga. Yanga katukimbia, lakini tutakutana naye tu. Iwe Desemba, iwe Aprili, iwe Mei, Yanga tutaendelea kukutana naye. Yanga hata kukwepa mpaka mwisho. Tarehe itapangwa na sisi tutaenda uwanjani, labda asije uwanjani. Akija uwanjani kipigo tutakutana nacho kama hichi. Habari ya Elie Mpanzu. Unajua Elie Mpanzu mimi namsema sana kwa sababu nyinyi mpira labda muangalie kwa tofauti. Mimi naongelea kwa tofauti.
Amekuacha sana.
Elie Mpanzu ndio habari ya mjini, na huyu na imani hatutakuwa naye tena. Baada ya ligi hii sasa tutakuwa naye tena. Huyu lazima auze Ulaya.
Kwa nini
Na alienda Ulaya kufanya majaribio akarudi. Kwa hiyo na wasiwasi atarudi Ulaya tena, ataenda tena. Habari ya Elia ni habari nyingine kwenye Tanzania mpaka mida hiyo.
mchungaji, kwa nini mnasema hamtakuwa naye? Kama ni mchezaji bora anaongeza kitu kwenye kikosi chenu, kwa nini msipambane kubaki naye?
Shida ya Simba ni kuuza. Sisi tunanunua na kuuza. Kwa hiyo tutamuuza tu.